Na mtu asiniambie Natembeya umeongea mambo ya Ford Kenya sana. Mimi nitaongea mpaka siku chama ya Ford Kenya itakufa na kuzikwa. Maana matatizo yetu dunia hii pande hii ya kwetu ni mambo ya Ford Kenya. Hakuna sababu ingine. Hata kulikuwa na jamaa hapa anaitwa Chris Wamalwa. Alikuwa mjumbe wa Kiminini, si ndio? Akasimama kiti ya gavana akaanguka. Ama namna gani? Tukafikiri kwamba sasa huyu mwenzake atamtetea akuwe waziri. Alimtetea? Anatetea mama kwa sababu mama akimwambia ruka, mama anaruka, kaa na kaa, mama kaa anaenda sasa mama anaenda. Anajua akiambia Chris atakataa ama namna gani? Oria baba sio basi na naogopa wenzako kwa nini? Weka watu kama hao ambao watakusaidia ama namna gani? Hiyo ndio siasa sisi tunataka. Sio siasa ya kufinya watu. Unatumia watoto wengine na wapatie shilingi 500 kwenda kupiga watu kwa matanga. Sisi ukikuja kuleta hiyo ujinga hapa Trans Nzoia, utakuja tutakusikiliza, lakini ukileta upuzi ndio la kusinyia zao. Na mazilani. Hii dunia watu wetu, mtu mbukuzu anaitwa Wanameme aliambia mzungu kwa macho kwamba wawile wenywe. Si ndio? Kwanza alikuwa ngioto oraka kumumuta. Rudi kwenyu. Alimwambia hivyo. Alafu wengine wakuja Masinde Muliro, Omalo kijana, nani? Tough guys. Sasa hizi wale watu ambao walikataza Moi kwamba wewe usikubali hata multipartyism, mawakili wa Moi ati waongozi wa Ford Kenya sasa hivi. Wanatupeleka mahali Omalo kijana alitaka twende kweli? Hawawezi. Ona bantu befwe, mahali tumefikia sasa ni kushirikiana na tupendane na Wakenya wengine wale ambao pia wameumia, maana ni wengi, sio sisi peke yetu. Nyinyi mnafikiri wakati mnatoa ushuru na hakuna barabara iko pesa yenu imeenda wapi? Hamjui mahali imeenda? Enda na Wetangula. Atuambie mahali iko, si ndio? Tazama ndiye ako huko na haijafika, imeenda wapi? Na rais lazima aambiwe na kusumbuliwa kila siku kwamba kule kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, unamsumbua kila siku. Maana mahitaji ni mengi. Kama umkumbushi, unasema watu yangu ati Waluhya ati wakikula bora washibe, ataona maneno mingi. Hawa watu bwana wanadharau aje? Kwa kuna mara kwa kura hapa kuna ndio shida hiyo sio sasa. Wewe chakala msawa za kupona. Hapana. Hiyo story imefanya nini? Watu wote tuko pamoja. Oneleza hakuile kungo kumukinga. Na wewe mlandela. Nimeshika chui mkia. Yesu nanayo kabisa. Wandrebe muganda katawe. Muzini wache. Sisi kila kitu naomba tu Mwenyezi Mungu atupatie afya njema na atupatie maisha. Hata basa kuli bado miaka 90 mkafako ta. Bindu bila yika bicha bantu befwe. Maana tunajua njia ya kutupeleka wapi? Njia ya kutupeleka huko. Ama namna gani?